Wafula Chebukati. Mpaka juu. Raila anakungoja. Chebukati ya duniani ni hapa hapa tu. Ati breaking news. Nini imefanyika? Na siku moja kama uko na credit kwa simu yako. Baadaye sikuwa nalala. Matako mwingine ati breaking news. Ati nini imefanyika? Ati Gathe Karia kumbafu nyinyi. Ati Gathe Karia ati imefanyika. Ati Karungo kaka kumbafu nyinyi. Hadi wakaenda kwa buchari wakakula mbusi. Kumbafu wewe. Wewe ni Kikuyu. Ungekuwa karibu hapa na mimi, nikupiga na rungu mbaya sana wewe. Kikuyu mzuri ni ule amekufa ameanza kunuka. Huyo ndio mzuri. Nyinyi.
Audio Jungle.
Ruto William Samoei.
Kwa familia ya Wafula Chebukati, lakini ni kicheko lia ama lia kicheko. Yaani tunawacheka na tunawalia. Familia ya Chebukati tunawalia na tena tukitoka nje tunawacheka. Yaani tunalia kiinje nje, lakini kindani ndani tunaruka. Na si hapa peke yake. Next mbinguni. Hapa ni hapa, mbinguni ni mbinguni. Na mimi Wafula Chebukati alikufa kitambo, sio leo. Siku yenye aliibia Raila Amolo Odinga pap, siku hiyo ndio Chebukati alikufa. Hajakufa leo. Hizi tu ni stories za jaba. Hizi ni stories za jaba. Alikufa kitambo. Mkono ya Msando ikaenda chwa. Pendo hajafanya dhambi. Watu wakakufa kwa maandamano. Tukaomba mwenye alifanya hii Mungu akuwa na yeye. Na hata mwenye anakuja nyuma ya Chebukati pia, wewe pia chunga. Angalia IEBC wote wasifanyika hapa Kenya. Mgani ako normal mwenye anaweza drive na maisha yake ni mzuri? Hata moja. Ukiiba Raila ni kama we ni miti na mguu yako imekatwa, umehang. Siku yenye utakauka, ukauke, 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 ndio utakufa. So sisi kwa Wakenya tunaweza sema ni kilio na ni cheko kwetu, kilio cheko. Kilio cheko kwa familia ya Wafula Chebukati. Kaiba Raila. Ai, Wafula Chebukati. Mpaka juu. Raila anakungoja. Chebukati ya duniani ni hapa hapa tu. Ati breaking news. Nini imefanyika? Na siku moja kama uko na credit kwa simu yako na umejua tu kitu imefanyika, kabla upigie Omosh wana masimu, jiulize, nataka kuambia Omosh nini? Mwenye alinipigia kwanza kuambia Omosh, uko wapi bwana? Niko kwa nyumba. Umesikia hiyo breaking news? Nini imefanyika? Ati Wafula Chebukati amekufa. Kumbafu wewe. Mwenye alinipigia simu wa kwanza ati Chebukati amekufa. Kumbafu. Breaking news. Isaka sana. Saa hii hawezi tembea, anakaa hivi. Isaka sana. Raila, nyinyi mnacheza na Raila nyinyi.
Chebukati angeenda mbali, angeenda mbali. Hata Raila amejaribu. Raila, mdomo ya Raila na mdomo yetu tunalia. Kwani yeye ni nani? Ama Mungu yake si Mungu yetu. So ni kilio cheko bado. Kilio cheko. Yaani tunalia Chebukati. Ati Chebukati, Chebukati. Ati nini imefanyika? Chebukati aliibia Raila. Tena tunarudi tena tunamwambia huyu ndiye alimwibia Raila. Akufe tu. Unajua, na tena unajua, yani mkiwa ndani mnafanya nini? Mnacheka, unalia. Ai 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 ai, almost eh? Nini ati Chebukati, Chebukati, Chebukati. Ukitoka nje penye kuna watu ndio familia zisikie, huyo ndiye aliibia Raila. So hiyo ni kilio cheko, na hii waandike na hii kilio cheko ibaki na weke kwa kamusi. Watu wakuwa watasomanga. Kweli si kweli? Kama si kweli basi tengeneza yako. Ukiniona unipige. Naingia kwa siasa. Ukipenda unichukie. Na ukinipenda namba yangu ni 0707 020818. Hiyo ndio yangu ya jina yangu 0707 020818. Mada. Mada. Why Ruto 5? Why William Samoei Ruto 5? Why? Why William Samoei Ruto 5? Tunatoa Odinga. Tunatoa, then tunatoa Kenyatta.
Kuwa na Senate majority.
Tunabaki Ruto na Uhuru.
Then unatuambia sasa ati Ruto sasa ndiye anatangazwa rais. Kwa formula gani? Formula ambayo Kibaki alitumia. Alitumia Kivitu akakufa kama umbwa. The same Kenya Kwanza wametumia Chebukati amekufa kama hana heshima yoyote. Kwa sababu itakuwaje wewe uko na heshima wakati wa Kenya ambao unafaa kuongozwa vizuri wanatabika? Mimi ningependa kuambia Mkenya ya kwamba wewe Mkenya unayetafuta kukuwa chama na IEBC, usipojitadharisha, usipowacha tamaa, ndugu yangu, dada yangu, wewe pia yale ambayo imepata Chebukati, yale imepata nani Kivitu, yale imepata Issack Hassan itakupata. Baada ya Issack Hassan kukuwa mwenyekiti wa IEBC, amekuwa mlemavu kwa sababu Wakenya walipoteza maisha yao, na hiyo ni mambo watu wanazungumza. Issack Hassan alikuwa mtu ambaye ako na viungo zake zote vizuri, lakini baada ya kuibia Raila Odinga, kwa sababu alikuwa amezoea mambo yao na tamaa yao ya mali. The end of the day, leo hii tunasema ya kwamba Issack Hassan ni mlemavu kwa sababu damu ya Wakenya ilimwagwa kwa wakati uchaguzi, kwa sababu hawataki kukuwa mwaminifu kwenye ofisi. Nasi pia hata Chebukati akikufa, hata kama nimetoa rambirambi langu, lakini sina machungu na siwezi toa machozi. Hata Chebukati imekufa, siwezi toa machozi. Ndiyo, kifo haibishi na kifo haitumi barua ya kwamba nitakuja kuwa mjukuu, lakini siwezi toa machozi, siwezi kasirika ati Chebukati amefariki. Huyu ndio bwana ambaye ametufanya sisi wengi wetu tumebaki viwete. Mimi nimeshikwa wakati uchaguzi huu Chebukati akitangazwa William Ruto. Kwa sababu gani? Utawala mbaya, tamaa ya utajiri na hiyo mali, hata hizo pesa ambayo alipewa hajakula. The end of the day ni marehemu. Marehemu, kuna watu wameuliwa hapa Kenya wanakungoja mbinguni. Utajibu mashtaka vizuri. Utajibu mashtaka vizuri ya kwamba wale wajane, wale watoto, wale wazee ambao wameuliwa, my friend, utajibu vizuri, kwa sababu Wakenya wengi wameuliwa kwa Chebukati. Hizi ni vitu tutatahadharisha ambao wenye wanakuja. Usiweke tamaa mbele, weka Ukenya na uzalendo mbele. Hata sisi kama tungekuwa tumeweka tumbo, sasa tungekuwa tuna support serikali ya Ruto. Na kwa sababu hatujaweka tumbo zetu mbele, tumeweka uzalendo na taifa letu ili tukue na taifa bora.
Lakini Chebukati aliweka pesa yenye haijamsaidia. Leo hii ni marehemu. Kwa sababu gani? Tamaa. Ndugu yangu, usiwahi pendeshwa na pesa. Leo hii pesa zote ambaye itazikwa, yale ambayo itabaki itabaki hivyo, lakini yeye kama Chebukati hajaenjoy pesa. Lakini angekuwa ametangaza the right man, saa hii angekuwa mzima na bado angekuwa anatembea. My friend, any person ambaye ameibia Raila Odinga hawezi ishi maisha mazuri. Na hii tunataka kuambia, hawezi. Nilianza na Kivitu, nikakuja Isaac Hassan, ni mlemavu, nimekuja kwa Wafula ambaye kipara, saa hii ni marehemu kwa sababu tamaa ya pesa. Ndugu zangu, hata kama kifo ni chungu, lakini kwa hiyo Chebukati tunaweza nunua hata nyama na tununue hata Gilbey's tano tano tukunywe, kwa sababu yale ambayo Chebukati alitufanyia. Hatuwezi kuwa taifa bora ambao wewe mtu unaangalia tumbo yako. Raphael Tuju alisema kwamba Chebukati alienda kwake kwa sababu maslahi ya pesa. Yaani unanunua ushindi ambao Wakenya wamekumpa. Sasa mtu ambaye mwenyekiti wa IEBC anataka ununue ushindi wako ambao Wakenya wamekupigia kura. People like Chebukati ambao hawezi kuwa kwa kumbukumbu ya taifa ati wao ni heroes. Wao ndio wamechangia taifa kukua mahali wamekuwa. Wao ndio wanachangia taifa letu kukua jinsi ilivyo. Mimi nataka kusema hivi. So long as kifo ni uchungu na ibishi hodi ya kwamba ya Chebukati, Wakenya wengi watapiga sherehe leo hii zaidi. Kwa sababu gani? Tumepitia njia machungu. Kenya hii saa hii kila kitu.